Nafikiri benchi la ufundi wanajipanga kutokana na hiyo nani robo finali mara tatu, pamoja na yote, nafikiri benchi la ufundi na viongozi wa Simba kwa sababu wameshaona kwamba hii ni mara ya tatu tunafika robo finali, kwa hiyo kuna haja ya kufika nusu finali. Nadhani wameshajiandaa na nafikiri hiyo mechi sijui nitaizungumziaje. Yaani hata huyu anayekuja inabidi ajipange kwa sababu tuna dhamira kubwa sana. Tuna dhamira kubwa, yaani ajipange yani kiufupi.
Hatari au sio?
Hatujui ni nani, kama hatujui ni Orlando Pirates, hatujui kama ni TP Mazembe au Pyramid, hatujajua ni nani kati yao, lakini yoyote yaani ajiandae kwamba Simba tumeshajipambanua.
Au sio? Au sio?
Tumetoka kwenye level ya robo finali, sasa hivi tunaiwaza nusu finali, ikiwezekana na finali pia.
Asante, nataka tumalizie na kile ulicho nacho juu ya Simba. Una chochote ambacho labda unaweza kuzungumzia kuhusu Simba?
Mimi nilichonacho kwa upande wa Simba kwamba kwa sasa hivi tuna washabiki wa Simba na wanachama wa Simba wana furaha kupitiliza. Yaani kiasi kwamba tumeshazoea furaha, na pili tukitokewa tuna huzuni unakuja mbele yetu au umetokea, tunaweza kuimaintain ile hali kwa sababu tumeshakuwa. Kwa hiyo nilichotaka niongee kwa mara ya mwisho, na nafikiri unaendelea ukingoni ndugu mwandishi wa habari kunioji. Kwa mara ya mwisho nilichotaka kusema, sisi watu wa matawi, mimi nipo kwenye tawi la Ukonga Mazizini Ngurumo ya Radi kama mwenzangu alivyotoka na wote tuko hapo. Kwa hiyo ninachotaka tuwaombe viongozi wa Simba, sisi watu wa matawi tunapambania sana hii timu na mchango wetu nadhani wao wanaojua. Hatuchukui pesa labda 500,000 600,000 kupeleka klabuni, lakini matawi yana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo viongozi watuangalie, tuna maumivu. Yaani hatupendi maumivu, japokuwa tumeshakuwa kwamba tunavumilia inapotokea maumivu, lakini hatuyapendi. Kwa hiyo watuangalie kwa jicho la pili, wapambane viongozi, waendelee kutupa furaha ili na sisi tuendelee kuipenda Simba yetu, tuendelee kuimarisha matawi yetu, maana matawi ndio muhimili mkuu wa klabu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hivyo.
Asante. Bwana, mimi niseme kufikia hapo, sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, nilikuwa ninaongea na Ochu, moja kati pia ya watu ambao tulikuwa nao katika kipindi cha kwanza. Nadhani umesikia mengi ambayo amezungumza, na niseme tu tutapata wasaa mwingine na tutakuja kuzungumza na yeye. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Wananiita Kalian Mchana, lakini pia nyuma ya kamera yupo Sau, moja kati ya watu ambao wamehakikisha kwamba hii sauti unaisikia na kipindi kinaruka moja kwa moja hapo YouTube na popote ulipo. Ndio maana nakwambia hakikisha unachia comment tufahamu kwamba uko wapi. Kenya, Uganda, TZ, Rwanda, Burundi, Mozambiki. Kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba unakaa na sisi ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kufikia hapo mimi niseme sina la ziada, lakini nikukumbushe draw ya robo finali itachezeshwa kesho tarehe 5. Kwa hiyo tusubirie CAF watuambie ni nani anayepangwa na Simba, ni nani anayepangwa na huyu. Kubwa zaidi itakuwa ni poa zaidi uki subscribe.
Na Yanga napangwa na nani?
Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu.